Kwamba ile gusa achia twende kwao imerudi rasmi moja kwa moja. Hii kwako haikutishi?
Kwanza ukimwona mtu anasema Yanga imerudi, huyo mpira hajui. Ukimsikia mchambuzi anakuambia Yanga imerudi, mpira hajui. Mtu wowote anaosema, yani narudia, mtu wowote anaosema Yanga imerudi kwa wakati huu mpira hajui.
Kwa nini?
Kwa sababu mpaka tunasema Yanga imedrop, ndio na sababu hiyo hiyo mpaka sasa hivi Yanga anayo, bado hajabadilika kitu. Tulitamka maneno Yanga imedrop kutoka kuongoza pointi 5 mpaka kuongozwa yeye pointi 1. Unanielewa vizuri? Mpaka tunatamka maneno Yanga imedrop, imetoka kuongoza pointi 5 mbele ya Simba mpaka kuongozwa yeye pointi 1. Unaposema Yanga imerudi, kaangalia msimamo wa ligi mpaka sasa hivi.
Si moja tu.
Hivyo unanielewa vizuri mwandishi?
Endelea kuelewa.
Nielewe hiyo hoja. Tulipotamka maneno Yanga imedrop, ilitoka kuongoza pointi 5 akaja kuongozwa yeye pointi 1. Tukaandika mabango Yanga imedrop, na kweli Yanga imedrop kwa sababu haiwezekani uongoze pointi 5 alafu uje uongoze wewe pointi 1. Yanga imedrop. Kwa hiyo hatuwezi kufuta maneno Yanga kudrop mpaka aje aongoze yeye tena ligi, amshushe Simba kwenye pointi 1. Ndio maana kuuliza swali mpaka sasa hivi Yanga kamshusha Simba?
Bado.
Unasemaje Yanga imerudi sehemu yake?
Yaani ishaanza kujipata.
Hivi unanielewa vizuri?
Tueleweshe.
Jamani, nyinyi hata waandika comment mnaotokanaga, hebu nieleweni mimi hiki kipande kwanza. Hebu sikilizeni mnielewe. Tulisema maneno haya na kuandika mabango Yanga imedrop kwa sababu Yanga alitoka kuongoza pointi 5 mbele ya Simba. Yaani hili Yanga na Simba alikuwa kikaa michezo sawa hivi, Yanga kamzidi Simba pointi 5. Akaja akadrop pointi 5 na 1 jumla 6. Simba walikuwa kikaa hivi, Simba anamzidi Yanga pointi 1. Ndio tukaanza kusema maneno Yanga amefanya nini, imedrop. Leo hii unanyanyuka unanyanyua bango unasema Yanga amerudi sehemu yake, kamshusha Simba hiyo pointi 1 juu.
Bado.
Unasemaje Yanga imerudi sehemu yake? Tafsiri yake Yanga hajarudi sehemu yake, ila Yanga anatafuta kivuli chake.
Kwa hiyo kusema Yanga bado wanajitafuta.
Yanga anatafuta kivuli chake, amtafuti Simba. Ili mimi ninyanyue mdomo niseme Yanga amerudi sehemu yake, amkute Simba ampite pointi. Ndio hapo nanyanyua mdomo Yanga amerudi sehemu yake. Lakini mpaka sasa hivi Yanga bado hakurudi, bado yuko pale pale kwa sababu kazidiwa pointi 1 na Simba, na ndio hiyo pointi 1 ndio tuliosema Yanga kadrop
Wanasema mpaka Januari mtakuwa mpo pale.
mpaka itokee sasa. Na maana elimu ndio maana nakosoa sana wachambuzi jamani. Naonekanaga mimi sijui naongea sana. Wachambuzi wanapenda kutumika, kushindikizwa. Hiyo kauli uliosema Yanga imedrop bado, kwa sababu Yanga mpaka tulisema imedrop kwa sababu alimuongoza Simba alimuongoza Yanga pointi 1. Yaani Yanga kutoka kwa Tabora alipofungwa mechi na Tabora ya mwisho, ilikuwa kwa michezo sawa na Simba, bado Simba Yanga anamzidi Simba pointi 1. Mpaka hiyo mechi yenyewe inachezwa mpaka leo hii wakikaa michezo sawa bado akazidi pointi ile ile 1. Kwa hiyo bado
Bado wakati wa moto anakuja mdogo mdogo.
moto wa nini? Sawa, mpite Simba pointi. Bado Yanga anatakiwa atafute pointi 3 kwenye group stage ndo akae chungu kimoja na Simba wazungumze. Sisi hatuongei na watu wana wenye pointi 1 klabu bingwa. Mimi siwezi kubishana na shabiki wa Yanga ambaye klabu bingwa mwenyewe anachechemea na pointi 1. Timu mbovu, mimi siwezi kuongelea timu mbovu.
Wewe mpaka leo bado unaamini timu mbovu mpaka sasa hivi.
Mbovu akatafute pointi apate pointi 3 kule kwanza. Apate 3 au 4 kule ndo aje tuongee. Yaani apate hata pointi 4 au 3 ndo tujae tuongee. Klabu bingwa na 3, mimi nina 6 huku sawa. Wewe una pointi 1 useme wewe mzima.
Achana moja tu hapo. Achana.
Nisikilize, msipotoshe umma nyinyi waandishi, tunawategemea nyinyi.
Ndio.
Nyinyi ndio tunawategemea kuelimisha umma, sio kupotosha umma. Yanga bado hajarudi sehemu yake. Yanga ili arudi sehemu yake amshushe Simba juu kileleni pale. Kwa sababu si Yanga alikuwa anaongoza ligi yeye mbele ya Simba pointi 5. Alikuwa anaongoza ligi Yanga Africans. Michezo sana na Simba pointi 5. Mpaka tunasema ka drop kazidiwa na Simba pointi 1. Amshushe Simba. Aende klabu bingwa apate pointi 3 au 6. Tujue mpira. Sasa tunakurupua, tumeamka, umekunywa juisi, umenunua bagia na GSM huko uanze kulopoka lopoka. Hakuna.
Striker kule wote wamewaka.
Hakuna Yanga bado, yani bado very poor. Yani ni klabu bovu, ni timu rahisi kufungwa kuliko timu yoyote. Ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4. Timu mbovu, Kagera Sugar yenyewe hajafungwa mechi 4 klabu timu moja. Hamna timu mbovu kwenye nchi kama Yanga.
Si ya nyuma sasa hivi tunaendelea.
Mpaka sasa hivi. Kwani timu mbovu haishindi? Kwani Man City haishindi?
Inashinda.
Sasa unashangaa Yanga kushinda. Kwa hiyo kwa timu mbovu Yanga ndio asishinde.
Sasa hii yake.
Timu mbovu inashinda. Timu bora inafungwa. Ndio mpira. Hata Dodoma Jiji hata kwa mbovu akiwa anashinda. Timu mbovu akiwa anapiga mpira mkubwa. JKT hajapiga mpira mkubwa siku ile.
Wamepiga?
Wazima wale. Wazima JKT hajapiga mpira mkubwa wazima.
Wazima.
Wana uzima gani?
Wanawapelekesha.
Ndio nasema hivi timu mbovu kuna mtu atacheza mpira mzuri na itapata matokeo mazuri. Lakini kupata matokeo mazuri hautoi katika ubora wako wa ubovu. Bado Yanga mbovu. Bado.
Ni wazima.
Hamna timu. Wachezaji wamepaka mablichi wanaficha mvi wale.
Kina unasema kina Pacome kina
Mvi wanaficha. Sasa watu fiche nini?
nani afisha mvi sasa?
Si unaona mablichi kichwani, timu nzima mablichi. Si mvi wanaficha.
Unaona kusema kuna wazee pale.
Wazee wote wameficha mvi. Wote. Wazee.
Hebu tajeni watatu wazee kina nani?
Bado. Wote Pacome ana bleach.
Anayo.
Aziz Ki
Anayo.
ya Kwasi.
Hadi yao.
Sababu wameweka mablichi kichwani. Sikiliza. Simba sio timu ya kuigusa. Narudia. Simba sio timu ya kuigusa, ni kitukuu cha kafu. Yaani Simba anakupiga wewe afu unazidiwa wewe.
Simba huyo.
Yaani tunakupiga makofi na wewe unapigwa rungu wewe. Sio timu ya kuigusa katika ardhi ya Afrika. Katika timu zinazokumbatiwa na kafu Simba imo.
Sasa huyu mchungaji Prince Dube kwako hakutishi jinsi mwenendo wake anavyoelea?
Dube nani? Dube nani? Ofa leo imekuja leo kwenye klabu ya Simba, Kibu Denis anatakiwa South Africa. Orlando Pirates Mamelodi anamtaka Kibu.
Hebu tueleze vizuri Akibu
Kibu anatakiwa huko Orlando, anatakiwa Mamelodi, anatakiwa South Africa Kibu. Hawa wachezaji wangu wanasema si Dube, Dube magoli yake kanisani anatakiwa na nani? Singida ndio anamtaka Dube, Singida United.
Singida mnaka Dube.
Singida ndio anamtaka Dube. Kibu imekuja ofa leo. South Africa anatakiwa huko. Dube anatakiwa na nani? West Ham mechi 14 na goli 5 West Ham. Alafu mnaweka sherehe, mnaweka na mabango juu. Hivi mna akili, mna knowledge ya mpira? Yanga mtaki kusherehekea, mtakuwa mlie kilio. Mechi 14 Stega na goli 5, mweke msiba, mweke na matanga kabisa. Wewe mechi 14 Stega na goli 5 unaweka sherehe. Uweke msiba. Nisikize mwana sisi Simba. Simba sisi ndo tuna masteka wenye magoli mengi. Yaani kuna mchezaji ana goli 7, goli 5, goli 6. Lakini bado tunaona kikosi chetu butu mbele safu ya ushambuliaji. Ndio timu inaongoza kwa magoli mengi, lakini bado tunaona tuna kikosi butu.
Nyie hao.
Wewe una magoli 6 unataka kupiga makelele hapo. Una striker force. Una you know striker force.
Tuambie sasa kama coach.
Tunapoongelea timu bora iwe ina uwezo kutengeneza nafasi muda wote. Safu ya ushambuliaji kuanzia mstari wa kati na kuendelea juu. Timu ina mashambulizi makubwa. Wewe una Dube ana mechi 14 ana goli 5, unaweka mabango. Wewe unajua mpira wewe.
Kwa sababu wanasema wamemfungua kutoka kwenye uchawi.
Alizuiliwa kufungwa kwani? Kwani sasa wanacheza kwani asifunge?
Sio mlimloge.
Wamejiroga wenyewe. Mbona Kibabai kaenda kwa mganga huko Mbalango huko Morogoro Mbalango huko. Kaenda kutibiwa haja mweke Kibdeni, haja mweke. Haya, ya kwasi kwa benchi na Kibabage na nani huyu? Shomari Kibwana. Haya, Shomari Kibwana kalogwa na nani kama sio nani huyo ya Kwasi kalogwa na nani? Kama sio na Shomari Kibwana.
Moto.
Shomari Kibwana sikaenda kwa bibi yake, wanalogana wenyewe wachawi. Wenyewe kwa wenyewe wachawi.
Yanga wanajiroga wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wanalogana, wanamlaumu nani sasa? Dube wanamloga wenyewe. Shomari Kibwana kamloga ya Kwasi. Haona hivi wewe kwa akili yako mimi mchezaji wa Simba kamloga mchezaji wa Yanga. What is mean? Wanagombea nini?
Sasa inakuwaje mloge mwenyewe afu amfufue wenyewe kweli?
Nani?
Wamloge wenyewe afu amfufue wenyewe.
Alogi viongozi, wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanalogana. Shomari Kibwana sikaenda Morogoro Mbalangwe. Sikarudi yule basi hivi anachezea benchi mwenzake. Ya Kwasi, unamwona ya Kwasi siku hizi? Mpira naona hiji bwana.
Tena.
Tuache kuleta siasa kwenye mipira. Yanga bado hajarudi sehemu yake. Bado. Ili Yanga arudi sehemu yake atafute pointi 3 kwanza klabu bingwa ndo tunakaa tunaongea. Una pointi 3 kaongea na Dodoma Jiji huko. Na tawi lako Dodoma Jiji.
Katika upande wenu tumzungumzie Mutale, kiwango chake unakionaje Mutale?
Mtale, nisikilize. Unaposajili usitegemee wachezaji wote watafiti. Sahau iko kitu. Mpira upo hivyo. Yaani unaposajili kikosi usitegemee wachezaji wote watakuwa hivyo. Kibu Dennis, kama unakumbuka usajili wake wa kwanza tulimkataa sisi Kibu. Tulimkataa na Simba. Kibu akiingia tunapiga kelele uwanja mzima. Leo hii Kibu Dennis kuna mtu wote akiingia Kibu anapiga kelele.
Hamna. Sikii.
Umeona? Kibu Dennis. Kwa hiyo sisi tunajua mpira. Mtale bado yupo na atakaa kwenye form na ataishangaza dunia hii. Sisi tupo. Sisi tupo. Wameshadiadia, sisi tumeng'oa viti, sisi tushtakiwe, watu wamepeka malalamiko, sisi na nini, matokeo yake wameumbuka na umbea wao.
Uka vipi?
Kafu ametoa, wewe hujasikia kama hukumu imetoka?
Sikia ile awaambie wewe sasa usikia wajue. Waambie wasiosikia wajue.
Wamehukumiwa Waarabu huko, wameambiwa wasingize mashabiki na faini walipe Simba. Sote wameumbuka hapo.
Si?
Mawarabu wamehukumiwa na Kafu wasingize mashabiki kwenye mechi yao na nini? Na walipe Simba. Aibu, watu sasa wana aibu usoni, usoni aibu. Sasa hivi aibu hivi. Hatuangaliani usoni sasa hivi. Umbea wote mwaisha fyu.
Wamekataa kabisa kama hawajahusika Yanga pia hapo hapo ni Waarabu tu.
Wambea. Wambea le.
Maana vipindi mlikuwa mnasema sijui Yanga wamehusika.
Sisi tulisema mimi nishinde mechi afu ning'oe viti na kujia akilini. Hiyo koliko naongea sana hiyo. Kwa kuwa asilimia kubwa watu wa mpira wa Tanzania uelewa wao mdogo hanielewi naongea nini. Nilikuwa naitumia ukauli. Hivi mimi nina furaha nimeshinda mechi. Ning'oe viti, inakujia akilini wewe kichwani kabisa. Inakujia na make sense kichwani. Mechi nilong'oa viti ile, labda ningefungwa kweli. Nishinde ning'oe viti. Watu kwa mtuelewi. Matokeo yake nini?
Watu walikuwa wanaonekana
Matokeo yake nini? Matokeo yake Waarabu wametoa rungu kwa walong'oa viti Waarabu, Waarabu wa kule na Waarabu wa Tanzania walioungana. Ndio walong'oa viti.
sasa mnacheka.
Nani?
Yeye mnacheka tu sasa hivi.
Tunakunywa juisi tu. Na Boxing Day kama hii tuna enjoy, tunakunywa juisi fresh. Waache, sikiliza. Wacheze mechi zao vizuri. Tuna switch ipo pale Msimbazi imeandikwa ubaya ubwela. Hizi mechi mbili hatujaibonyeza hizo switch. Switch hatujaibonyeza. Hizi mechi mbili tumemwacha Yanga apate furaha. Engineer alituomba na Simba, anaona kibarua chake kinaota nyasi pale Jangwani.
Hey, sio.
Alituomba sisi wana Simba tupunguze ile switch ya ubaya ubwela kuiminya ili aishi kwa amani. Ila midomo ikizidi tunabonyeza tena ile switch ya ubaya ubwela.
Sio kuhusiana na nini hiyo?
Ya ubaya ubwela. Tuna switch yetu inaitwa ubaya ubwela ipo hapo Msimbazi. Mdomo ukizidi tu button tunabonyeza.
Maanisha nini hapo?
Yaani akizidisha mdomo tu tunabonyeza switch yetu ya ubaya ubwela. Waongee kwa heshima na adabu, wakizidi mdomo tunabonyeza switch yetu ya ubaya ubwela. Tumemheshimu Engineer Hersi, tumemwonea huruma, tumemwachia hizi mechi mbili apate matokeo, aishi kwa amani. Mdomo ukizidi tunabonyeza switch yetu ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela is return, is come back again.
Wewe bwana una maana gani?
Ubaya ubwela.
Na maana gani?
Waulize Yanga anakwambia. Wewe mtafute shabiki wa Yanga, muulize nini maana ubaya ubwela. Mimi nitashindwa kuelezea vizuri. Ila shabiki wa Yanga anaelewa nini maana ubaya ubwela.
Yes, ndio husika.
Kwa sababu mimi nikikufanyia ubaya ubwela, mimi nakuwa siuoni. Ila nao kufanyia ndo nauona. Wewe kuta shabiki wa Yanga muulize nini maana ubaya ubwela, atakujibu vizuri. Kwa ufasaha atakujibu. Wewe muulize Mwe Mandala anasemaje? Yeye anashindwa kunielezea nini maana ubaya ubwela. Ila nitafute shabiki wa Yanga atanielezea vizuri.